Kwanza napenda kumshukuru Mungu mpaka kufika siku hii ya leo. Ni siku ambayo tulitengeneza kwa muda mrefu, tukapanga mipango na hatimaye Mungu amesaidia yameweza kutimia malengo yetu. Nia na madhumuni ya kuweka mchezo huu ni kuweza kuwatembelea wagonjwa mahospitali, watoto yatima kwa ajili ya kuweza kuwasaidia chochote kitu ambacho sisi tunataka kutoa shukrani za dhati kwa wananchi wa wilaya ya Kyela kwa kutusapoti vijana wao, kutuangalia wakati wote katika mapambano yetu. Tunasema dhumuni la mchezo huu ni kuweza kuwaonyesha wachezaji wao ambao waliwamisi muda mrefu wakiwa wanacheza ligi kuu katika vilabu tofauti tofauti. Tumepata likizo ya kufika katika wilaya yetu, kila mmoja hii ndio wilaya yake na ndo nyumbani. Kwa hiyo tumeweza kuweka mchezo huu ili mashabiki ambao wametumisi kuweza kutuona kwa ukaribu na kuweza kutusapoti katika hili jambo ambalo tumeamua kulifanya kwa ajili ya kuona watoto yatima na kuwasaidia wagonjwa ambao wako mahospitali. Mungu akijalia hili swala linaweza likajirudia tena, kwa sababu tumelianzisha kwa kutaka kuona je, wanakyela wataweza kutusapoti katika hili swala, kwa sababu hili swala ni la jamii nzima, sio la sisi tu wachezaji ambao tumeamua kulifanya. Na ndio maana jamii imeitikia, imeweza kuja kwa wingi katika uwanja huu kwa ajili ya kulisupport hili swala. Kwa hiyo ni swala ambalo tumelianzisha kwa kutaka kujua kama linaweza likapokelewa vipi katika jamii, lakini tunaona limepokelewa kwa ukubwa, kwa uzito, jamii imeweza kutusupport kwa kiasi kikubwa sana. Tunasema tunashukuru sana kwa jamii ya Kyela, kwa vijana wao sisi ambao wameweza kutusupport katika swala hili. Ujio wao uwanjani sio kwa ajili ya kuangalia burudani tu, ni pia kutoa mchango wao kwa ajili ya wazo letu sisi, kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto yatima, wagonjwa mahospitali. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa wananchi wa Kyela kutusupport vijana wao kwa hili swala. Tunasema hili swala linaendelea, sio mwisho, yani litaendelea tena na tena. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa hiki alichonipatia. Sikuwahi kufikiria kwamba naweza nikaja kupata nafasi ya kucheza timu kubwa, lakini Mungu ndo aliyefanya yote haya mpaka nikafikia pale alipokuwa. Najua wengi wanabeza katika maisha yetu, si ya mpira, kuna ile mtu akifanikiwa au hajafanikiwa huwa wanabeza, lakini sio kwa mipango yangu, sio kwa mipango ya mtu binafsi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga mpaka mimi nikafika pale. Kwa hiyo mimi nasema namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kufika pale, na kwa mara ya kwanza naweza kutoa vikombe vyote viwili. Yani naweza nikasema ni historia ambayo naiandikia maisha yangu kwamba ni mchezaji ambaye nimepata mafanikio kwa muda mfupi na kuweza kuchukua ubingwa yani katika maisha yangu, ambayo kitu ambacho ukiangalia katika wilaya yetu ya Kyela kuna wachezaji wengi ambao walicheza, wanacheza lakini hawajafanikiwa kutoa ubingwa katika vilabu vyao. Lakini napenda kumshukuru Mungu katika swala hilo, mimi nimeweza kufika katika kipindi kifupi na timu yangu imeweza kufanikiwa. Kwa hiyo imeniandikia historia yangu ya maisha yangu. Napenda kusema kwamba katika vilabu vyote vya Tanzania akienda mchezaji lazima kutakuwa na changamoto nyingi, nafasi, mapokezi ya wachezaji wenzako. Lakini napenda kumshukuru Mungu, mimi nimefika Young African, wachezaji wenzangu wamenipokea vizuri kwa furaha, kwa upendo, kwa amani. Mazoezini tunafanya mazoezi kwa kuenjoy. Kwa hiyo mtu ukiwa una enjoy katika mind yako, hata kazi yako itafanyika vizuri. Kwa hiyo mazoezini huwa tunajituma, tunafanya mazoezi kwa bidii, na ndio kwa maana Mwalimu Nabi anapenda kunipa nafasi mara kwa mara, kwa sababu ananiona najituma, afu bado ni kijana. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa yote pia, kwa sababu nimeenda na napata nafasi. Yaani kukaa benchi pia ni kupata nafasi, kwa sababu wachezaji tuko zaidi ya 30. Alafu ambao wanatakiwa katika mchezo ni wachezaji 20. Kwa hiyo ukiwa katika 20 bora, jua kabisa kwamba wewe una nafasi ya kucheza. Yaani napenda kumshukuru Mungu kwa hilo pia. Fiston Mayele naweza nikampa uchezaji bora kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Young Africa. Sizungumzii Fiston kwa sababu niko naye klabu moja, no. Yaani nikiangalia kwa sababu ndio mchezaji ambaye nimemuona kwa ukaribu zaidi. Ni mchezaji ambaye ameonyesha mchango mkubwa na ameweza kufeli kwa goli moja kupata uchezaji bora, ndio ufungaji bora wa NBC Premier League. Yes. Ameweza kuchukua George Mpole, ni mwanambea mwenzetu pia. Shout out kwake, namsupport ndugu yangu, ni mwanambea mwenzangu, nampa hongera zake kwa kupata kiatu. Lakini Fiston nampa mchezaji bora wa ligi hii kwa sababu ni mchezaji ambaye ameamua mechi muhimu. Mechi nyingi muhimu ameziamua sana. Naam, Young African ni timu kubwa, ni timu nzito. Sio klabu ndogo kama watu wanavyoibeza au kama wanavyochukulia. Najua mashabiki huwa na maneno mengi sana, lakini usimbeze mchezaji wala usimzungumzie vibaya mchezaji ambaye yupo kwenye klabu ambaye wewe hujui kiasi gani yeye anajitumikia timu yake, anapambana vipi kwa ajili ya kupata nafasi. Kwa sisi hasa sisi hapa wana Kyela, naweza nikasema wana Kyela, tuna ile kumbeza mchezaji, na ndio kwa maana sometimes wao wanasema wachezaji wa Kyela wanalinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna ile kumbeza mchezaji kwamba Kabahatika tu, ilikuwa sio nafasi. Kuna wachezaji wazuri Tanzania hii, ukiangalia kuna wachezaji wazuri zaidi ya mimi, sawa, lakini hawajapata nafasi, hawajapata bahati, sawa. Yaani mpira ni mipango ya Mungu kwamba wewe leo upo hapa, kesho utakuwa hapa. Mimi inaweza ikawa labda ndo ni mara ya kwanza nimefika Yanga African leo, afu uweze jua unaweza nikatoka kesho, sawa. Yaani kwenda ni mipango ya Mungu, kutoka ni mipango ya Mungu vile vile. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa na pre-season tunajiandaa kwenda nje ya nchi. Namshukuru Mungu nipo katika hiyo safari ya kwenda nchi za nje kwa ajili ya kufanya maandalizi ya pre-season. Kwa hiyo tutajua jinsi itakavyokuwa huko katika maandalizi ya michuano hayo, kama naweza nikaitumikia au nitaweza nikaisubiria. Napenda kuwashukuru sana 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 wapenzi, wadau wa mpira wa miguu wilaya ya Kyela. Yaani wameonesha upendo mkubwa, wameonesha moyo mkubwa na mkunjufu kwetu kwa kulisapoti hili swala ambalo tumelitengeneza kwa muda mfupi sana, lakini wameweza kuliitikia kwa ukubwa na wameweza kutusupport kwa kiwango kikubwa sana. Napenda kuwashukuru sana sana. Naomba waendelee kutusupport hivi, likitokea swala lingine la kuweza kuichangia jamii, kwa sababu jamii ni sisi. Yaani jamii ni sisi na sisi ndio jamii. Kwa hiyo wameweza kuisupport jamii yao, waendelee kuisupport tena na tena na tena. Yaani mtu yeyote atakayeweza kutoa jambo la kuisupport jamii, naomba tumsupport, tuendelee kumsupport tena na tena. Kunaweza kuwashukuru sana wananchi wa wilaya ya Kyela.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.